Habari ya weekend, mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kama inavyokuwa kila asubuhi, huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo na Daily News. Na leo ni siku njema kabisa ya Jumamosi ya Juni 8 mwaka 2019 ya kufanya uchambuzi wa magazeti pia. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuanza na magazeti ni kusomee msamiati wetu wa leo ambao ni neno ijabu. Maana neno ijabu ni ugonjwa unaosababisha uvimbe kwenye ngozi. Hiyo ndio maana ya neno ijabu, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na Daily News, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema JPM afunga mjadala mradi wa Bagamoyo. Ni kubwa kabisa hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia nyingine ni BOT yasema operation dhidi ya maduka ya kubadilisha fedha yazaa matunda. Ni matunda gani? Utasoma humu kwenye gazeti hili. TASAC yafafanua majukumu yake ya kushughulikia uingizaji na utoaji bidhaa nchini, pia ni nyingine hiyo. Na wafanyabiashara watoa ya moyoni kwa rais. Hizi zote tutazipata kwenye gazeti la leo la Daily News. Kwenye upande wa michezo na burudani kuna habari kubwa inayosema kwa nini Ajib na Mkude hawako kwenye kikosi cha timu ya taifa. Majibu yake utayapata humu. Lakini pia Simba yajitoa kwenye michuano ya kombe la Kagame. Nyingine hiyo pia. Na mchezaji golf Madina wania ushindi wa tatu mfululizo mashindano ya wazi ya wanawake ya golf Kenya. Na habari nyingine ya michezo ambayo inatoka kwenye ukurasa huu wa nyuma ni mechi ya uamuzi Kagera Sugar Pamba leo. Ni hizo habari ambazo utazipata kwenye kurasa za nyuma za gazeti hili la Daily News la leo. Kwenye gazeti la HabariLeo ukurasa wa mbele una habari kubwa kabisa ambayo ni habari pekee kwenye ukurasa huu inayosema JPM na wafanyabiashara waibua mazito Ikulu. Ni habari ambayo utaisoma hii kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini kwenye michezo na burudani utapata habari kubwa inayosema Ajib Mkude watemwa Stars. Lakini pia nyingine ni Yanga yampa Zahera majukumu Misri. Na habari nyingine ambayo utaisoma kwenye kurasa hizi za michezo ni hatma Kagera Mwadui leo. Ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukinunua magazeti haya mawili utasoma habari hizi nilizokusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tuendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate habari zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Lakini pia usiache kutembelea tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya na kushukuru sana kwa kuwa nami. Weekend njema.